Zangu wa Tanzania na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua wengi wenu au wote mnajibu kazi iendelee. Kama tunavyojua sasa hivi tunafikia mwisho wa mwaka 2023. Ni mwaka ambao sisi wanareli umekuwa na mafanikio, lakini vile kumekuwa na changamoto. Najua kwamba baadhi yenu au baadhi yetu tunatumia usafiri wa reli aidha kwa kusafiri kama sisi abiria, lakini baadhi yetu tunautumia usafiri wa reli kusafirisha mizigo yetu ndani ya nchi hata nje ya nchi. Jambo ambalo ni la msingi sana, sisi tunawashukuru sana kwa sababu bila ya nyinyi maana yake shirika la reli halipo. Shirika la reli tunaposema tunasafirisha abiria na mzigo maana yake ni nyinyi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutuunga mkono na kuendelea kutuunga mkono, na tunaamini kwamba kwa mwaka 2024 tutakuwa pamoja na nyinyi, na sisi ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuboresha huduma zetu kwenu ili kuzifanya kuwa bora zaidi. Lakini kama mnavyojua, ukiacha swala la kusafirisha abiria na kusafirisha mizigo, lakini vile shirika la reli tunasimamia ujenzi mkubwa sana ndani ya taifa letu. Tunajenga standard gauge railway ambao kama mnavyojua mpaka sasa hivi vipande vyote vya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ujenzi unaendelea, lakini kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma ujenzi unaendelea, na kipande kingine cha kutoka Uvinza kwenda Msongati kwa maana ya kuunganisha na Burundi, na kwenyewe tuko katika hatua za mwisho za kupata mkandarasi. Na hatua kubwa ambayo tumeifikia mpaka sasa hivi ni kuanza kupata vichwa kwanza kama taasisi, vichwa vya kwetu ambao vinaturuhusu sasa kuanza testing kwa maana ya level 1 na level 2. Kama mnavyoona tunaendelea navyo, itachukua muda, lakini maana yake ni dalili njema ya kuonyesha kwamba tunakoelekea, maana yake ni kwamba inatupa utayari wa sisi kama TRC kuanza angalau operation za kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam Morogoro. Baada ya kusema hayo, niwatakie Christmas njema na mwaka mpya 2024. Ni matumaini yetu mtaendelea kutupa ushirikiano kwa kutumia huduma zetu za reli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.